Baada ya kusikia hii timu ya Ihefu imechagua uwanja wa Liti, na kwa kweli tumefarijika sana sisi mashabiki, ila mwanzo tulipata huzuni kusikia timu yetu ya Singida Big Star imehamia Mwanza, lakini niliposikia Ihefu imekuja imechagua uwanja wa Liti, basi sisi tumefarijika sana na hakikishia Ihefu itakuwa tofauti na nyumbani huko Mbarali, na hapa Singida tutaipokea kwa mikono miwili na vile tutaishangilia kwa nguvu zote.
Sisi kama mashabiki wa mkoa wa Singida tumepokea kwa mikono yote miwili kwa sababu imekuja kutupa ushirikiano ambaye sisi tumehitaji burudani. Wana Singida tunahitaji burudani. Kwa hiyo burudani imetukuta. Tulijua tumeachwa na burudani, lakini burudani imekuja. Kwa hiyo sisi kama wana Singida tumepokea kwa mikono yote miwili. Tu cha msingi tushikamane na tusupport, hii ndio ya kwetu ya nyumbani. Tusisupport tuseme hii ya sijui imetoka, hii ndio ya wana Singida kwa sababu imekuja Singida ni ya nyumbani. Jina lisitupe sisi shida. Jina tutumie Ihefu, lakini tusupport na tushabikie.
Nimepokea kwa furaha tu kwa sababu sisi wana Singida tunapenda michezo. Timu yoyote atakavyokuja basi tutakuwa pamoja nao. Furaha imerejea kwa sababu Ihefu, kwa sababu imeteua uwanja wa Liti ambao sisi wana michezo wa mkoa wa Singida tunapenda mpira, tutawapa support kubwa sana kwa ujio wao.
Shabiki ukiletewa timu yote nyumbani ambaye iko ligi kuu, lazima uiunge mkono, uisupport, kwa sababu kwanza mkoa ambaye hauna ligi, timu ambayo iko ligi kuu ni mtihani. Panapoa sana. Sisi ni watu wa soka, au sio? Shabiki kwanza hana mshahara, halipi mshahara na mtu yote. Sisi ni kupenda mpira, au sio bwana? Simba atakuja, Yanga atakuja, si lazima tuisupport hii. Maana ile tayari imeshatukimbia, Ihefu ndio imeshakuja nyumbani, ndio uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tuko pamoja sana, ya kwetu hii sasa hivi mwanangu. Wale mwanangu kwanza wameondoka, tuliwasupport sana, wameshaondoka hawajaaga wala nini yani. Unaona bana? Wenyewe wameamua kuondoka, hawajatuaga, ndio hivyo tudharau sisi. Kama mashabiki tulikuwa tunaisupport, Dodoma tumekwenda mikoa mingi tumetembea, umeona bana? Basi kwa sababu wameshakwenda wameamua hivyo, basi waende tu mwanangu.
Kwangu mimi nimeumia sana kwa sababu mimi wale nimeishi nao. Nilikuwa nawafanyia biashara pale uwanjani na wahudumia uji asubuhi, wameondoka bila kuaga. Hawajaga washabiki, tumewafuata Arusha kuwapokea, wameenda Mwanza kucheza tumewafuata, Dodoma tunawafuata kwa sababu kwa tunawapenda. Sisi timu yote ambayo naomba uwanja wetu tunawapokea. Kwa sababu sisi hatuna mpira sasa hivi, ina Ihefu tumewapokea kwa mikono yote miwili, tutakuwa tuko pamoja pale uwanjani, tutaishi nao vizuri, wala wasio na wasiwasi.
Support ya mashabiki ambayo imetupokea inatupa faraja sana kuona kwamba kila mchezo ambao tutacheza hapa nyumbani tutapata matokeo mazuri. Kama Ihefu tumeona tukiwa hapa pia tunaweza tukawa katika hali nzuri ya kuweza kupata matokeo mazuri ya ushindi, na kama unavyojua jambo la kiuongozi likikubalika kwamba twende sehemu fulani, basi sisi tumekubali kuwepo hapa. Ihefu sio timu ya kwanza kuweza kutumia uwanja tofauti na nyumbani kwake. Timu nyingi umeona zinatumia viwanja tofauti katika michezo ya ligi. Kwa hiyo sisi kama Ihefu tumeamua tuwepo hapa, tumeona ni sehemu nzuri na itatupa matokeo mazuri, na kama unavyojua ligi ya Tanzania inatakiwa ichezwe sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tumeamua tucheze hapa, tuwape furaha mashabiki wa Singida waweze kuona ligi kuu mahali hapa kwa kuisupport Ihefu, na hii ni timu yao kuanzia sasa, hii ni timu yao na waipe support kwa kila mchezo ambao utachezwa hapa. Tuna imani kwa support ya wana Singida, Ihefu inaweza kufika nafasi za juu zaidi katika msimamo wa ligi.